Jana tulikuwa na mtoto kutoka Masinde Muliro University anaitwa Janet, si ndio?
Janet, shida yake
Miaka 27.
ilikuwa ni boyfriend wake alifariki.
Ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Boyfriend wake alipofariki, ikawa sasa wanaume wanamsumbua wengi sana.
Ndio. Ndio.
Unajua?
Ndio.
Na yeye mwenyewe ako 27 years.
Yes.
Katiba mpya kabisa.
Kabisa.
Haijawahi funguliwa, haijawahi guswa, kwa sababu alikuwa anasubiri katiba itafunguliwa siku ya harusi yake.
Ndio. Ndio. Kabisa. Baada ya harusi.
Unanipata? Ye mwenyewe anakuambia dress code yake, skati refu, alafu anafunga kitambaa kwa kichwa na specs pia anaziweka pale.
Ndio. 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 Kabisa.
Akasema kabisa kuwa oh,
Ndio. Amejaliwa na avocado, ndio.
avocado tu, avocado si ya kupima tena.
Ndio. Yes.
Avocado ni zile avocado ambazo ni za saa 6 kabisa na zimeiva kuiva.
Na zimeiva. Ndio.
Zigo na hata usiongee, amebeba kubeba, so anasumbua watu pale gandani.
Ndio. Ndio.
Nikasema jamani, mpaka kuna mchungaji Father kabisa, Father ametokwa na neema za Bwana.
Mpaka mchungaji, unakumbuka mchungaji? Father. Yes. Kabisa.
Kristo ametoka Father kabisa, anasumbua huyu msichana.
Yes. Yes. Anasema anataka kuwa wa kwanza kufungua ile katiba ya Janet.
Na anasema hata kama itakuwa ni kuachana na Kristo kwa msalaba kwa sababu ya katiba mpya, nitafungua, nitawachana na rosari mimi ndio.
Ndio.
Nikaongelesha mafadha pia, nikamwambia siku ambayo ulienda pale kwa ordination, Ukawekewa pete pale.
Janet. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Unajua padri wanawekewa pete kabisa katika ile ordination, kuona kuwa na kuhakikisha kwa sasa wao ndoa wamefunga na kanisa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Huyu anataka kutalaki kanisa.
Janet,
Yes.
habari ya asubuhi mam.
Salamu alaikum.
Nataka tuchukulie shida yako kwa uzito sana leo, eh?
Okay.
Ili tuweze kujua suluhisho. Alright?
Yeah.
Mam, ungependa tukusaidieje mam?
Sasa mi ningependa tu mnisaidie daktari, nisaidie tu venye naweza avoid ya watu because mimi sioni kama hata yani si feel venye tu my boyfriend aliaga, sina hata hizo mafeeling cause unajua ni ile mtu tulikuwa tunapendana naye sana sana sana.
Ndio. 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 Mlikaa na boyfriend wako muda gani?
Na ile tulianza 2012.
2012.
Nilikuwa nimefanya class 8. Yeah, 2012.
Oh, baada ya class 8.
Yeah.
2012 ulikuwa class 8
Ndio nilikuwa nimefanya tu mtihani.
ndio ulikuwa umemaliza.
Yeah.
Ukaenda high school mkiwa pamoja.
Tukiongea tu tunakutana tu tunaongea, tukienda michezo, riadha, nini, sport hizi, tukikaa tukiongea tu, but alinipenda tu.
Mpaka sasa hivi uko Masinde Muliro University unamaliza.
Yeah.
Yeye na alikufa lini?
Alikuwa this year mwezi wa 4.
Alisema mwaka huu. Mwaka huu mwezi wa
Oh, baada ya huu mwezi ndio sasa watu wakaamua kwanza kukusumbua sasa.
Hapana, hata before tu venye nilikuanga na yeye walikuwa tu wananisumbua bado, wananisumbua tu bado.
Ndio. So wewe haujisikii na mwanamme tena.
Mimi hata sina hizo feeling, yani tena hata sioni, hata yani sitaki kuona, hata huyo Joni ndio sitaki kuonana na yeye.
Jodini nani ni father?
Hapana. Sijui niite aje. Si unajua hiyo
Oh, Kapedo.
ya
Oh, hautaki kabisa mambo ya katiba.
hata sitaki kuonana naye hata yani so unajua kuna wengine wananitumia Facebook, wananitumia WhatsApp na hizo vitu ambapo sitaki, hata
Wanakutumia picha za Kapedo
hizo vitu mbaya mbaya.
wakiwa wanataka kusoma katiba yako.
Na usiite Kapedo kitu mbaya, wametuma tu picha ya nini ya Mjulubeng, lakini si ati ni kitu picha mbaya.
Na Janet hataki. Mbona wamtumia picha hataki? Mama, ushawaambia kwamba hutaki wewe kabisa picha kama hizo?
Nishawakataza mara mob, mimi ni ile azini mtu anakutumia text mbaya mbaya venye huko, yaani zile mitandaoni venye huko.
Eh.
Unajua simu yangu obviously mama na simu yangu iko free.
Because unajua venye huyu chali alikufa, ile hali mbaya pia ni ya kushtua, ilishtua kila mtu. Mom pia alishtuka, dad pia akashtuka, bro pia kwenye walikuwa ni mtu walikuwa wamejua, wamemtrust.
Okay.
Ulisema kifo yake ilitokana na nini by the way?
Best yake tu alienda tu kumdanganya uongo.
Alijinyonga.
Yule best yake alimdanganya kuwa mnapendana.
Imagine tena tulikuwa naye jana,
Akajinyonga.
Na alisema kwamba alisoma katiba yako.
ati tulishinda naye the whole night, ambapo hata mimi sijaiongea na huyo best yake. Sasa unajua wakati tulikuja kurealize kumbe ni yeye, mikosi zilianza kufuatana na yeye, huku saa kidogo anamuona, huku saa kidogo anamtokelezea. Sasa unajua the way alinicall akaniambia nataka tufanye nini, tuongee. Nikamwambia mimi huwezi niongelesha cause ushafanya mwenzako amepoteza maisha, enda tu kwa wazazi wako uwaongeleshe.
Okay. So among watu wenye wanakusumbua kuwa wanataka kusoma katiba, mmoja wao ni father.
Hata karibu si hata aliacha alisema eti yeye sasa mambo na church aone, cause akiniona akiniangalia macho, akiniangalia mdomo, akiniangalia venye niko, kuna venye anajazika tu. Sasa unajua amesema yeye
Hebu nikuulize, leo hii Jalas nikitokelezea nikikuona, Nitaona msichana mwenye anakaa namna gani?
Si mfupi sana na si mrefu sana, kwa katikati.
Uko katikati kwa urefu.
Then mimi ni mchocolate.
Wewe ni mchocolate.
Then meno zangu pia ni meupe kama mchele ama sijui niseme maziwa.
Meno meupe kama mchele.
Then niko na mwanya kidogo juu,
Wow, uko na mhanya.
juu hapa juu kidogo.
Ehe.
Alafu au venye useme tu avocado zangu sijui ni zinasoma saa 6 na ni nono na ni round. Sasa mi sijui hizo venye ni nono na ni round.
Avocado zako zinasoma saa 6 na ni nono na ni round. Ehe.
Alafu pia Mungu naye alinijalia na ponga point.
Mungu alikujalia na bonga points.
Alafu ponga point hapa kiuno si poti si ile sana tu, lakini ponga point ndio.
Yaani neema za Allah zipo na zinaonekana.
Neema za Allah zipo na kiuno ndogo, lakini bonga points ziko kabisa.
Alafu ninapendanga sana kuvaa high heel.
Unavaa high heels. Wow. Wow.
Na katiba haijasomwa na mtu yoyote duniani.
Hata yani sijisikii, hata nilikuwa napanga tu isomewe ika nimefikisha 35 years.
35 ndio ulikuwa unataka isomwe.
Nikisha settle vizuri, nikijua niko na job yangu
Janet.
tena, alafu
Janet. Janet, lakini pia unanimaliza jamani. Ngoja kidogo mama. Ngoja mama kidogo. Unanimaliza pia. Unajua nataka niwe serious kabisa tuko sahihi. Lakini umesema katiba wataka isomwe ukiwa 35 years.
nikisha settle vizuri, nimejua niko na job yangu, nisaidie mam vizuri na nipatie hiyo chali mwenye nimejua atakubali venye nataka.
Yes. Yes.
Si mtu wa kunikuta tu kwa barabara ama tukutane wapi then tufunge ndoa.
Yes. All right.
Aha.
Ndoa ya kanisa Katoliki nzuri.
Ile tu ile nzuri tu ile nzuri mpaka mam pia furahie. Na pia nilikuwa naona hivi sasa, hiyo ndio shida kabisa. Nilikuwa nataka daktari anisaidie pamoja na wewe.
Yes.
Nilikuwa naona hivi brother yake marehemu pia kuna venye ananipenda tena ananikufia sana. Mpaka kuna siku tulikuwa tumekaa naye tu, unajua nilikuwa nimevaa hizi viatu, nilikuwa nimeshinda na viatu the whole day.
Mm.
Nikamwambia nasikia kaa hizi viatu zinanifinya. Sasa nikatoa, alikuja tu kunitembelea.
Mm.
Sasa yeye akaniambia tu, yani unajua nimefanyia kitu kingine yenye hata sijaiona.
Mm.
Alinamba kwa mguu yangu ndani, akasema eti ananipenda. Sasa unajua nilikuwa naona tu nifanye nini, nirudishe tu katiba huko kwao, but mi pia namfeel cause kwao watu wenye anamezea hawa, sijaona mtu anafanana na chali yangu mwenye aliniacha. Naona tu brother yangu ndiye ako handsome kaa yeye.
Oh. So wewe ungependa tu katiba irudi tu kwa hiyo boma ya ndugu ya kwa kina chali yako mwenye alikufa.
Because
Una feel huyo ndugu yako, ndugu yake.
sijaanza kumfeel, lakini ile nikimuona
Kama
naona tu Desmond.
Unaona tu Desi.
na unasema ulipotoa viatu alifanya nini?
Alisema eti mbona mguu yangu inakaa ya mtoto mdogo, alafu
Alafu
Alisema mguu yako inakaa
akalamba mguu yangu ndani.
alisema miguu yako inakaa kama ya mtoto, alafu akailamba.
Akalamba ndani.
lamba lolo lamba lolo lamba lolo.
Ah, lamba lolo la.
Mimi siwezi kukupinga kabisa.
Wa?
Siwezi kukupinga kabisa. Saa zingine inabidi unarudisha mkono.
Okay.
Kama una feel mtu na una feel kuwa hata uhusiano na wazazi wake wanakujua nini ilikuwa pale na ni ndugu yake.
Okay. Yes. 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 Yes.
Ama ndugu na anaweza kuwa ameshikilia pale na the place amelala pale makaburini, anapokuona kwao nyumbani itakuwa ni jambo nzuri zaidi.
Yes. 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 Okay.
Lakini usimwoe tu kwa sababu ni ndugu yake, muoe kama pia utampenda.
Yes. Kabisa.
Kama utampenda pia ni sawa, lakini pia kama utapenda mtu mwingine, you never know, your time and God's timing is the best.
Yes. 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 It's allowed. Yes.
But marrying ndugu ya your late boyfriend is not a bad thing.
Brother yake. Yes.
It will be even a good thing kwa sababu katiba ikusomwa na hata kurudi kwa nyumbani itakuwa ni heshima kubwa kwa wazazi wake.
Okay. Especially kama katiba haikusomwa. Yes. Yes. Mm. Mm.
Lakini jinsi unavyo-explain tu unavyokaa, hii ni chakula ya daktari kabisa.
Mm.
Hii ni chakula ya daktari kabisa.
Ah.
Ama unaonaje nasi wangu?
Unaweza kungoja mpaka miaka 35 afike 35. Utangoja 27 to 35 si miaka mingi, ni 8 years. Utangoja 8 years.
Matakwa mingi ambayo huyu msichana ako nayo.
Yes. Yes.
Labda akipata Yesu amuoe. Lakini mwanaume hapa Kenya mwenye atamngoja mpaka 35. Ni Yesu peke yake ndiye aliwahi kuwa na njaa 40 days.
Na ndio hali.
Ilivyo.